Monday is back again, ladies and gentlemen, and here we are on that Man Crush Monday for the week kutoka Wasafi TV, na hii inaenda kwa the illest rapper of all time, Nikki wa Pili.
Wazungu wanasema the sooner the better, na mtoto kuniona kununa kacheka, hata kabla sijamwita kaitika, kankata kwa nyusi kwa kope akadeka, kamenisoma niko singo kasingo girl, kumeza mate kwa shingo maringo girl.
Jina halisi ni Nixon Simon na amezaliwa Arusha, alisoma shule ya Arusha Sekondari, lakini pia ni mdogo wa damu kabisa wa hip hop rapper Joh Makini. Lakini pia Nikki wa Pili ni moja kati ya hip hop rappers bora zaidi kutoka Tanzania, lakini pia ni mwanakikundi wa kundi la hip hop la Weusi ambao linafanya poa sana kwenye game ya muziki kibongobongo. And for today, I'ma tell you briefly kuhusu Nikki wa Pili, kuanzia alipoanza at the bottom hadi sasa alipofika. Unfortunately, safari ya Nikki wa Pili wasn't as easy kama pengine wengi wetu tunafikiria, kwa sababu kuanzia akiwa mdogo amepitia vikwazo vingi kidogo kwenye ukuaji wake, kuanzia kwenye kupata elimu hadi kutusua kimuziki pamoja na kimaisha. And just so you know, Nikki wa Pili akiwa shule ya msingi darasa la tatu alianza biashara ya kuuza sambusa ili aweze kusonga kimaisha, na alifanya biashara hiyo mpaka alipomaliza darasa la saba. Lakini yet haikuishia hapo, kwa sababu ilimbidi pia apumzike nyumbani kwa takriban miezi miwili, huku akitafuta shilingi 20,000 tu kwa ajili ya kulipa ada ili aweze kuendelea na masomo yake ya sekondari, na maanisha kidato cha kwanza. Good thing Nikki hakuwa kwenye nafasi ya kukata tamaa, and so alifanikiwa kupata pesa hiyo, lakini at the time alipoingia shule alikuta tangazo la mtihani wa kumaliza muhula, na alipofanya mtihani huo kwa bahati mbaya alishika nafasi ya pili kutoka mwisho. But guess what? Still haikumkatisha tamaa Nikki wa Pili. Alizidi kukaza na kufanya bidii, and there he is. Leo hii ni moja kati ya wasanii wasomi zaidi kutoka Tanzania, akiwa na elimu ya juu kabisa, yani PhD.
Nimezaliwa kwenye shida nyingi bila idadi, nikiuza sambusa kwenye gongo na dadi, ugumu wa maisha yale ili mradi, ndo maana kwenye vyeti vyangu sina alama D. Sitaki kukumbuka form 1 and 2, uniform zangu zilikuwa kuukuu, singo kali kwangu mimi ni sikukuu, ndo maana kila singo so ya kikuku, na rhyme na tiririka na hili gwaride.
Na hiyo ni kwenye upande wa ukuaji wake, kwenye upande wa masomo. Lakini kwenye upande wa muziki, Nikki wa Pili alianza kuimba kitambo sana tangu akiwa na umri mdogo, na alifanikiwa kuwepo kwenye makundi kadhaa ya hip hop. Nazungumzia River Camp Soldier, and now yupo kwenye kundi la Weusi. Na haya makundi yote yanawahusisha wasanii kama Joh Makini, G Nako, Lord Eyes, Bonta pamoja na yeye mwenyewe Nikki wa Pili. Though aside from makundi, Nikki wa Pili pia stands as a solo artist na anafanya poa sana kwenye game ya muziki Tanzania currently. Lakini just so you know, ukiachana na Joh Makini kuwa kaka yake wa damu, pia ni msanii wa hip hop ambaye Nikki wa Pili anamtazama na kumuinspire nchini. Lakini kwa upande wa nje ya nchi, it's rapper Jay-Z. Bila kusahau Joh Makini pia ni moja kati ya watu ambao walifanikiwa kumshika mkono Nikki wa Pili na kuweza kumpa support yote and show him ways kwenye huu muziki wa Tanzania, cause we know Joh Makini ndo alianza kutangulia kimuziki kabla ya Nikki wa Pili.
The I sweet mangi, I'm the guy. I ni kwa lady, dem ambaye kwenye yake bio, I'm the buy. Ana rangi ya mtume from Dubai. Yeah. Dai da dai bili, nyingi nalipa ili njaa isije katili, msingi uwe kamili. Vocha Jumatano 1500, junge bando la chuo paka tena Jumatano.
Lakini apart from challenges zote alizopitia Nikki wa Pili, he still stands kama moja kati ya best hip hop artists in East Africa, na hata ameshawahi kushinda tuzo tofauti tofauti kupitia muziki wake, na ameweza kufanikiwa kutengeneza hit songs nyingi sana kwenye music career yake, ikiwemo ngoma kama Sweet Mangi, Baba Swale, Kanifuata, Mawindo, Hesabu, Kihasara, Quality Time na zingine kibao. Lakini pia amefanikiwa kufanya kazi with some of the biggest names kwenye huu muziki kibongobongo, people like Joh Makini, G Nako, Jux, Ben Pol na wengine kibao. Na kupitia changamoto zote alizopitia kwenye ukuaji wake, still hakuweza kukata tamaa and he stood strong, na leo hii he is one of the best respected hip hop artists. Lakini pia kwa kutokukata tamaa na kuzidi kupambana ndiko kumempa nafasi ya kung'aa na kujipatia elimu ya juu kabisa, yani PhD, akiwa bado katika umri mdogo. And this is very inspiring, lakini pia ni somo kwa vijana ambao wanahangaika kutafuta. And ukiachana na mafanikio yote ambayo ameweza kuyapata hadi sasa, yet bado Nikki wa Pili ana ndoto kubwa zaidi kama siku moja kuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, which is possible kwa sababu ameweza pia kutuprove kupitia changamoto zote alizoweza kuzi accomplish kwenye ukuaji wake. Lakini there is a lot kuhusu huyu jamaa that tukianza kuzungumza yote We might not finish, but kutokana na the heavy inspiring background na mchango wake mkubwa kwenye entertainment industry ya Tanzania na jamii nzima kwa ujumla, we are grateful and we appreciate that tuna support each positive impact anayoleta kwenye jamii. Keep doing what you do best kwa sababu we expect more kutoka kwa Nikki wa Pili. And that's our Man Crush Monday for the week. Thank you for your time and keep watching Wasafi TV.